Dhumuni kuu la kuanzisha zao hili ni kuunga mkono juhudi za serikali katika kuongeza idadi za watalii kufikia milioni 5 na mapato dola za Kimarekani bilioni 6 ifikapo 2025. Mwaka 2023, yani mwaka ujao, na unatarajiwa kuvutia wachezaji wa gofu zaidi ya 3,000 kwa mwaka kutoka ndani na nje ya nchi. Aidha, kupitia zao hili shirika linatarajia kupata jumla ya shilingi bilioni za Kitanzania bilioni 1.5 mpaka 2 kwa mwaka. Mimi na hakika inaweza ikazidi hapo, wakija wale wenyewe magwiji wa gofu na jina lenyewe linajitangaza, nadhani tunaweza tukazidi, na wenyewe wanaweza kuchangia na mambo mengine. Kwa hiyo nirudie kuwapongeza sana TANAPA management, imefanya kazi nzuri sana. Pia nitoe wito kwa wawekezaji na wafanyabiashara wa utalii kutambua uwepo wa zao hili, kulitangaza na hatimaye kuleta watalii na wacheza gofu katika uwanja huu. Kama ilivyoelezwa, mtekelezaji mkuu wa mradi huu ni kampuni ya uwekezaji TANAPA Investment Limited ambayo nitaizindua leo, na hii imeanzishwa kwa maelekezo ya serikali ili kutekeleza shughuli mbalimbali za ujenzi ndani ya shirika na pia kutoa huduma hiyo nje ya shirika.
Hadi kufikia sasa mradi huu umegharimu takriban kiasi cha shilingi milioni 500 za Kitanzania, na mpaka utakapokuja kukamilika kwa ukamilifu wake unatarajiwa kugharimu takriban shilingi bilioni 7.5 mpaka utakapokamilika. Mradi huu utatekelezwa na kampuni yetu ya ujenzi wa shirika la hifadhi ya taifa Tanzania, yaani TANAPA Investment Limited, ambayo pia kwa namna ya pekee imeanzishwa kwa maelekezo ya serikali ili kutekeleza shughuli mbalimbali za ujenzi ndani ya shirika, lakini pia pale itakapohitajika kutoa huduma nje ya shirika kama inavyofanywa kampuni ya Suma JKT. Aidha, utekelezaji wa mradi huu utafanyika kwa awamu mbalimbali kulingana na upatikanaji wa fedha. Pia ni nia ya management kuhakikisha kwamba utekelezaji wa mradi huu unaendelea bila kusimama kama ilivyoelekezwa na bodi ya wadhamini ili kupata thamani halisi ya fedha. Ndugu mgeni rasmi, ujenzi wa uwanja wa golf umefanyiwa upembuzi yakinifu na mpango wa biashara na tathmini ya kimazingira kama yalivyo mahitaji ya serikali. Maandiko haya yameonyesha kwamba kwa mradi huu unaweza kutekelezwa kwa kuwa na faida kwa shirika, kwa umma kwa ujumla bila kuathiri mazingira na mienendo ya wanyamapori. Miradi kama hii inafanyika sehemu mbalimbali zilizohifadhiwa na kuonyesha kuwa na faida kubwa bila kuathiri mazingira. Mfano, kuna uwanja maarufu wa gofu ambao uko Afrika Kusini katika hifadhi ya Kruger.
Malengo ni kuendeleza utalii na pamoja na kuongeza golf kwa ajili ya aspect hiyo. Naomba pia ombi langu la kushirikisha juniors katika kuendeleza uwanja huu mlizingatie, na baadaye uwanja utakapokamilika, TGU tunaahidi kwamba tutajitahidi kuleta mashindano ya kimataifa hapa. Toa ile watu wanavyofikiri kwamba huu ni mchezo wa matajiri, sio hivyo. Na kama TGU tutajitahidi kushirikiana na vyombo vya habari na wadau wengine kutoa hiyo imani ili tuweze kupata wachezaji wengi zaidi.